Mada Maugo, jina lako lina mada.
Yeah.
Yaani unajua kuna mtu mwingine anasema na mambo ya mada haya ni mambo ya kisikesi mbaya. Jina lako ndo lilivyo ama hii mada ulipewa kutokana na hizi kazi zetu?
Jina hili jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Kuna Mada ni jina langu. Ndio maana nikiwaambia watu kwamba safari hii Mandonga sitaki kumchelewesha kwa sababu jina langu ni Mada. Najua nitapata tena mada ya pili. Nahakikisha kwamba namua ili jina langu lifanane na vitendo vyangu.
Ngumi zinalipa.
Ngumi zinalipa. Isingekuwa inalipa tusingekuwa na majumba, tusingekuwa tuna magari. Ngumi kusema kweli sasa hivi inalipa.
Na zinalipa ukipigana ndani tu au ukipigana nje au zinalipa kote kote?
Kote kote nalipa. Safari ukute zamani ulikuwa uwezi ukacheza sio nani, watu walikuwa wanacheza milioni 1, milioni 2, lakini safari hapa hapa Tanzania milioni 30, milioni 40, milioni 60.
Hapo tunachukua.
Ya, watu wanachukua.
60 milioni.
Haya, watu wanachukua hapa hapa Tanzania.
Mada unanipanga mwana ndugu yangu.
Amini usiamini, hapa hapa Tanzania. Unalipwa kulingana na rank yako. Sio kwamba kuna wengine wanachezea hata 50,000, laki, inategemea na rank yako, uwezo wako. Leo hii kwa mfano kama juzi nimemsimamia bondia kama nani huyu Ibrahim Class amechukua sio chini ya milioni 30, si haba. Kwa maana hiyo Watanzania sasa hivi wanapata hela kwa sababu wadhamini wamejitokeza na wako wengi.
Nataka tujadili jambo la kitaifa sasa.
Yeah.
Juzi tulikuwa pale maeneo ya Warehouse Masaki. Mtanzania mwenzetu bondia mwenzenu.
Yeah.
Mtanzania mwenzetu bondia mwenzenu.
Kidunda.
Sele.
Yeah.
Kacheza pambano dhidi ya Aselem Welan kutoka nchini Afrika Kusini.
Yeah.
Na pambano lilivyoisha limetoka sare, technically kabisa sare.
Ndio.
Kumetoka maneno mengi sana. Wapo wanaoamini tumembeba Mtanzania mwenzetu, wapo wanaoamini pambano lilikuwa sawa sare, wapo wanaoamini Selemani alipigwa kipigo kikubwa tu. Wewe ni bondia, wewe ni kiongozi, wewe ni shabiki wa mchezo wa ngumi, hebu niambie wewe lile pambano ulivyoliona ni sare ile tuliona pale ama kuna kitu kikikuwa sawa?
Mimi napenda kuwa mkweli. Kwanza mimi ni makamu mwenyekiti wa mabondia Tanzania. Pambano wakati linafanyika pale, bahati nzuri nilikuwepo kuanzia raundi ya kwanza alipoanza kucheza mpaka raundi 12. Mtanzania mwenzetu amecheza raundi 4. Raundi 4 za mwanzo, lakini raundi zingine zote kapigwa. Kwa maana hiyo niwe mkweli tu kwamba tulimbeba kwa sababu mcheza kwa utunzwa, ila alichezea kichapo. Nina uhakika hata kichapo alichochezea Kiduku mara ya kwanza tofauti na alivyochezea Kidunda, ila yule bondia ni mzuri, ni mzuri, na niwe mkweli kwamba ile pambano nani alibebwa Kidunda.
Kuna uwezekano kama tunavyosikia kwamba Aselem amekwenda kwenye WBC Afrika kulalamika kwamba kuna namna ambavyo majaji wa Tanzania hawakumfanyia sawa. Kwa natamani kuona shirikisho lililotoa mkanda lipitie ile pambano lake na waangalie majopo wao, alafu waone kama kweli ndivyo ilivyotakiwa kuwa. Unafikiri hii ni nzuri kwa medani yetu ya ngumi kuona sasa tunapelekwa mpaka kwenye maeneo ambayo kwenda kushtakiana tena?
Kiutaalamu zaidi siwezi nikaongelea kuhusu waamuzi, ila mimi kutoa sare, mimi najua kwamba alibebwa. Hata sisi tunapokwenda kule saa zingine wanabebwa. Kwa maana hiyo sitaki kuongelea sana swala kwamba kwenda juu kwamba wanaweza wakampa mkanda, ila ninachojua kwamba bondia akienda kulalamika kinachofuata kwamba warudiane, pambano rudiwe, watu wapigane, lakini ushindi wamesha nani, ushindi umetoka draw ni draw hivyo hivyo.
Tony Rashid alinyang'anywa ushindi hapa dhidi ya South Africa.
Yeah.
Pambano lilipigana pale Ubungo Plaza na tukampa mkanda Mtanzania mwenzetu, lakini baadaye muda masaa machache wenye mkanda wao wakatoa maamuzi kwamba haikuwa sawa na ushindi apewe South Africa.
Nilikuwepo.
Na nakumbuka lile jambo liliondoka paka na miongoni mwa viongozi walibidi katibu mkuu wa TBBRC ilibidi ang'atuliwe, si ndio?
Yeah. Ndio.
Sasa ya pole, asante umemtaja mwenyewe mzee Pole.
Ya pole.
Wewe unafikiri hii inaweza katokea kwa juzi Selemani Kidunda na Aslam?
Mimi siwezi nikaongelea swala hilo. Viongozi wanajua. Ila ninachotaka kuongelea kuhusu nani ile ya Tony Rashid. Ile game kweli alipigwa nani Tony Rashid. Tuache kwamba kila siku tuwe tunabebwa tu au unajua ukishazoea kubebwa hata siku unapofanya vibaya nchi za nje unasikia kwamba tumenyang'anywa. Ila kwa upande wa siku ile jinsi ilivyotokea matokeo tulikuwepo, Tony Rashid alipigwa.
Nini ambacho kilikuwa kigumu kwa Selemani Kidunda kumalizana na kijana tu yule?
Damu changa tu. Kipi kiufundi kingumi ngumi uliona kitu gani Sele hakukifanya sawa sawa au alikipungukiwa?
Kitu ambacho nataka niseme, unajua Kidunda anapenda mtu ambaye anapigana. Yaani yule ni mchezaji, yule anacheza anaondoka, lakini wangekuwa wanashindana nguvu, Kidunda angempiga. Nina uhakika hata wakirudiana Kidunda hana uwezo wa kumpiga yule. Yule jamaa ni bondia, kwanza bado ni mdogo, alafu anatembea. Kwa hapa Tanzania katika uzito wetu, yule dogo, yule bondia mzuri. Uliangalia hata alivyocheza na Twakiduku pale Mwanza nilikuwepo. Yule jamaa ni tishio. Kwa maana hiyo anataka kucheza naye acheze naye, lakini ni jamaa ni mzuri. Leo hii nina uhakika Kidunda, hata Kidunda nina uhakika ukimwambia warudiane, labda arudiane kwa kupata hela, sio arudiane kwamba atacheza amshinde. Nina uhakika hawezi.
Na ukitizama kwenye uzito wetu, kwenye uzito wake yule, tunaye nani hapa sasa hivi tumtoe kama kafara kwa taifa sasa? Nani ambaye anaweza akatutetea? Maana masiara mtamalizwa.
Ngumi mtu yote anaweza kacheza, anaona kwamba anaweza hata mimi naweza nikacheza naye.
Unaweza kuruka naye.
Katika ndio uzito wetu.
Tuzungumze hii biashara kidogo. Tuwaite wadau tutengeneze biashara.
Promoter anajua kwamba mimi nina uwezo wa kuruka naye, lakini nina uhakika kwamba yule bondia ni mzuri, kwanza bado ni mdogo, hata pamoja na kwamba anaweza kanisumbua, lakini akiingia kwenye ngumi, akiingia kwenye 10 na ndani zangu ikimpata, najua kwamba mtu anaweza nikashinda. Ila tuwe wa kweli, yule Msauzi ni mzuri, anatembea.
Tuliongea na Hassan Mwakinyo baada ya ile pambano, tukamwambia Mwakinyo, umemwona kijana? Akasema huyu ni bondia kweli, kama ambavyo unazungumza wewe.
Yeah.
Na yeye akatuambia kwamba huyu anaonekana ameandaliwa. Yaani sisi tunapigana ngumi kama option ya pili baada ya kwamba kuna kitu kilishindikana kwenye maisha.
Sasa
Lakini hawa anaamka tangia jogoo na anawika kwenye umri wake mdogo ndo anaanza kuchagua ngumi mwenyewe. Kwa hiyo watu wanamsaidia, wanampeka kwenye ngumi, training ya South Africa ni nzuri, walimu wao ni wazuri, camp yao ni wazuri, maisha ni mazuri. Unajikuta bondia mdogo mmoja ana gari, ana nyumba nzuri, anatuliza akili kwenye mchezo peke yake. Sisi tunakosa makocha sawa sawa kutuandalia kina Asalamu wengi kwenye nchi yetu kama ambavyo tunao South Africa wanao.
hapana. Ukae ukijua nchi yetu hapa hata vifaa vya michezo hatuna. Hatuna mameneja wenzetu. Unakuta bondia anakuwa na meneja wake. Bondia anawaza leo naenda kufanya mazoezi, hawazi kwamba nani meneja unakuta na kumanage kwa kila kitu, iwe chakula, sijui kodi ya nyumba kama hauna nyumba, kila kitu anakumanage. Kwa maana hiyo unakuta sisi tunashindwa kufanya vizuri kama wenzetu, kwa sababu wenzetu wana kambi nzuri. Mtu kwa mfano kama pambano hili jamani, na uhakika zaidi ya miezi mitatu yuko kambini, lakini sisi unakuta kambini huwezi kukaa. Mtu unatoka pale unaenda kukaa nyumbani, watoto wanalia ada, na hawana ada ya shule. Inafikia hatua saa zingine unakuta hatufanyi vizuri kwa sababu unakuta unawaza vitu vingine, uwazi tena ngumi. Yeah.
Hili linalosema kwamba kijana inawezekana akatumia dawa za kuongeza nguvu, kwa sababu watu wanasema pale warehouse pale jamaa alikuwa anafanya warm up 1 hour, na hiyo 1 hour yuko juu pale juu VIP, zinapigwa ngumi mpaka chini watu wanasikia, yani saa nzima bila kupumzika.
Yeah. Yeah.
Alafu akaja ulingoni akaingia, ndo anatembea, unasema anatembea wewe, katembea raundi 12. Watu wakasema bwana, inawezekana wewe kuna kitu wewe unakatumia cha ziada, au ndio hiyo tu wenzetu wako fiti.
Wenzetu wanafanya mazoezi, ndio maana tunaposhindwa lazima tuongelee mambo mengine. Anatumia madawa ya kuongeza nguvu, kwa nini na yeye asitumie madawa ya kuongeza nguvu kama anajua zinapouzwa? Yule dogo hata ukiangalia hata pambano lake alicheza vizuri, anatembea, lakini huwezi ukaniambia kwamba sijui katumia madawa ya kulevya. Tukishindwa tuseme tumeshindwa. Uwezo wa yule dogo ni mkubwa. Wenzetu wanaandaliwa, wenzetu wanakaa kambini, anacheza sparring za kutosha, anajua kabisa kwa mfano kama ile raundi 12 alicheza jinsi wanavyocheza South Africa, kwa sababu na mimi nimecheza South Africa pale Pretoria pale Karozela, jinsi mazoezi yao sisi watu wako hatuwezi. Kwanza wana lishe nzuri, wakianza kufanya sparring ni sparring kweli kuliko hata siku ya mechi. Kwa maana hiyo mimi upande wa yule bondia najua kwamba ni mzuri, sio kwamba alitumia madawa.
Kuna mambo kushirikiana kwa mchezo wa ngumi, unaamini?
Ushirikina ni tabia ya mtu. Inawezekana mtu akawa na, unajua kuna mtu hawezi kufanya vitu bila kwenda kwa mganga kienyeji, lakini ile ni imani ya mtu tu. Mimi kama mtu wa Musoma, unajua sisi hatuamini kwamba kuna uchawi. Ndio maana unakuta sisi mtu akikuchezea mnamalizana naye hapo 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 kwa hapo.
Wewe uamini hapa.
Mimi siamini.
Lakini hapo Mandonga mambo yake.
Yapo. Yeye hata tumie dawa, atumie nini, kipigo kiko pale pale.
Bwana, asante sana King Mada Maugo, miongoni mwa bondia ambao wameweka legacy kubwa kwenye mchezo wa boxing Tanzania, ukiwataja kina Thomas Mashali, kina Francis Cheka, kina Rashid Matumla, kina Mbwana Matumla, hawa familia Matumla, basi unaona Kalama Nyalawila, kulikuwa kuna dabi kubwa inapigwa na Mwamba alikuwa anakwenda kujifukia, akija kurudi huku ndio maana anafanya vitu vikubwa.
Asante sana. Kalama Nyirabila.
Bado ili hii mbunge itafika lini? Maana mimi nakusikia tangu nakuwa mpaka nimekuwa na kuhoji saizi. Lakini ni mbunge mtarajiwa, hii lini itatimia hii? Au ndo kwa sababu upande uliosimama mgumu?
Safari 2025 Chadema watanipa Rorya. Ila sitaki kuongelea sana, subiri nimpige Mandonga ndio watu wa Rorya watajua umempiga huyu anaongea sana. Sasa chukua jimbo la Rorya.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.